County government mpaka hiyo mshikadau pale, na ikiwa iko board of directors, Mombasa County must have representation.
Na tukizungumza hatuzungumzi ya kuwa tunapinga maendeleo, hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu, kwa sababu tusipowekwa katika hesabu.
Hujambo na karibu. Bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo tuko ima fahima kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Karibu kwa habari za sasa. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga aungana na viongozi wengine kutoka maeneo ya Pwani ili kupinga ubinafsishaji wa poti ya Mombasa. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Karibu. Kwa sasa aliyekuwa waziri mkuu Bwana Raila Odinga asema kwamba maongezi kuhusu ubinafsishaji wa poti ya Mombasa hautaendelea iwapo uongozi wa kaunti ya Mombasa hautakuwa kwenye maongezi hayo. Raila aliongea haya mjini Mombasa katika uzinduzi wa vitabu katika kaunti ya Mombasa. Alisema siyo vyema mipango ya poti kuendelea bila kujumuisha viongozi wa kaunti ya Mombasa. Raila pia alionya serikali ya Kenya Kwanza kwamba isifanye mipango kisirisiri, maana hiyo ni kukiuka haki za watu wa kaunti ya Mombasa. Vilevile kulikuweko na gavana wa Mombasa Bwana Abdul Nassir pamoja na viongozi wengine ambao waliomba serikali kuu kuhakikisha kwamba wanahusishwa kwa mambo ya ili kuzuia mambo za kiki. Ni mwisho wa taarifa za leo kutoka Kenado Media. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kumbuka Kenado Media nipo kwa ajili yako na kuletea taarifa namna tu zinavyotokea.